Densi ya kondo miongoni mwa jamii ya Waluo ilikuwa maarufu sana miaka ya nyuma. Hata hivyo, baada ya kuonekana kufifia, sasa wazee wa jamii hiyo wameanza jitihada za kurejesha densi hiyo, kama mwanahabari wetu James Latano anavyotuarifu kutoka kaunti ya Homa Bay.
Kondo imekuwa na umuhimu sana miongoni mwa jamii ya Waluo. Ni densi iliyochezwa na wazee kuwakaribisha wageni wenye tajriba kuu katika jamii hiyo. Vilevile ilitumika kuwapa mkono wa buriani baadhi ya wazee walio na nyadhifa kuu katika jamii. Hapa wazee hawa wamejitokeza kuiregesha densi hii kama mojawapo wa njia ya kuonyesha heshima katika hafla mbalimbali.
Oh, wanasema sio mbaya hii. Sisi mimi kama mzee najaribu kumwambia watoto yetu, hapana tupa kimila yetu yote.
Kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Kakwajuok, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, wazee hawa waliongoza hafla ya kwanza baada ya miaka 40 kwenye mazishi ya kiongozi wa jamii ya Kakwajuok Benson Nyang'ie, ishara kwamba wameanza safari ya kuregesha tamaduni hii iliyo na umuhimu sana kwao.
But you know, it is said in Kiswahili that mkosa mila ni mtumwa. To some extent, we have been enslaved by this Western culture, because after all, this is not bad. It is just a way of celebrating somebody like the Mzee if he has died, and nothing I think is wrong by doing this.
Ni sasa nchi inabadilika, watoto ajui inawacha kimila yao. Sisi walifanya hivi kwa kimila, ndio uliona watu wengine napiga ng'ombe, iko na ng'ombe, watu wengine na nguruma na mkuki. Hiyo ndio sheria ya Jaluo.
Mwacha mila ni mtumwa, msemo unaafiki hatua iliyochukuliwa na wazee hawa, wakisisitiza kwamba watashikilia tu mila ambazo hazitaleta madhara kwa jamii. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Kakwajuok, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay.